Na mara nyingine katika process za kuleta mabadiliko huwa kuna changamoto, na changamoto za nyingine huwa zinawagusa waliokuwa wamezoea maisha yale ya zamani. Wapo watu walikuwa wamezoea kula fedha za wananchi, hasa maskini. Ukienda hospitali madawa anauza, anapeleka kwenye hospitali yake au duka lake. Ukipeleka za elimu, yeye anazipeleka kwake, anapeleka watoto wake kwenda kusoma. Ukipeleka za kununulia chaki, anakwenda ananunua kanga na mambo mengine mengi. Ukipeleka mradi wa maji haushughulikiwi, inakuwa ni maneno tu. Ni kama huu mradi wa maji wa Ntomoko ambao umeanza kwenye miaka ya 80 mpaka leo 2018 mradi haujakamilika. Miradi inayokuja mwaka huu imekamilika, lakini huu wa Ntomoko unatombokea tu huko huko, hakuna mradi unaofanyika. Na inawezekana wahusika wapo walikula bilioni 2. Mradi mzima ulikuwa wa bilioni 2.8. Bilioni 2 hazipo na maji hayatoki. Sasa nimesikia statement yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini mlikuwa unawahi tu haraka kwa sababu labda ulijua nitaweza kuzungumza maneno fulani fulani. Mimi siishii hapo. Nataka vyombo vya dola na Wizara ya Maji iwatafute hawa washughulikiwe. Hatuwezi tukawa tunabembelezana bilioni 2 wamechukua, maji hakuna, tunaimba Ntoboko Ntoboko Ntoboko. Tutaimba lini? Tutobokee hao hao nao tuwatobokee. Kwa hiyo waziri wa maji kashughulikie hii. Vyombo vya ulinzi na usalama, PCB mko hapa, polisi mpo, watafuteni hao, warudishe pesa zetu au wahakikishe mradi umekamilika. Mkuu wa mkoa, shughulikia hili. Tukibembelezana sana hatutafika, wananchi wanaumia. Wananchi hawa wamenyimwa hiyo haki tangu miaka ya 80. Sisi tupo viongozi waliotuchagua, ni lazima tuchukue hatua.